Mola katika kukupenda, mara nyingi binadamu anapendukia katika makosa. Binadamu yani alipoumbwa na Allah, mara nyingi 80% yuko kwenye makosa. Mwanadamu yoyote, wewe maadamu ni mwanadamu, lazima katika tabia yako kuna kukosea. Ndo hadithi ikaja, kila binadamu khata, kila mwanadamu ni mkosaji, kila mwanadamu, hata akawa anafanya ibada usiku na mchana, hata akawa yeye amejifungia nyumbani kwake, maadamu yeye ni mwanadamu hawezi kukosa sifa ya ukosaji. Allah subhanahu wa ta'ala alipotizama hilo, basi Mola akamwambia Mtume Muhammad awaambie hawa binadamu, nabi ibadi, wape habari waja wangu wasiwe na wasiwasi, hata wakafanya madhambi kiasi gani. Anamwambia Mtume Muhammad, nabi ibadi anni ana alghafurur rahim, waambie waja wangu kuwa mimi Allah ni msamehevu tena mpole mwenye huruma. Nani kama Allah? We mamako hataka wana huruma, huwezi kumfikia Allah. Mamako hataka na huruma, hawezi kukusamehe madhambi yako. Leo Mola atatuondoshea hijabu ya macho, hijabu ya macho ondoke, kila mmoja aanze kumtizama mwenzake madhambi aliyoyafanya jana. Tuweza tukakimbiana mamsikitini kusibakia hata mtu mmoja. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza katika kukupenda na kustiri madhambi yako. Pili, katika kukupenda Mola subhanahu wa ta'ala utakaporudi kwake yuakusamehe madhambi yako. Anytime mlango wake hajaufunga Allah subhanahu wa ta'ala. Tukitaka Ramadhan itupate na tufunge tupate ladha ya ibada, kwanza tutafute msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mola tusamehe, Mola subhanahu wa ta'ala tusamehe, na huo mlango ashatupa. Na akamwambia Mtume Muhammad, nabi ibadi anni ana al-ghafurur rahim, wape habari waja wangu mimi Allah ni msamehevu na ni mpole mwenye huruma. Huo mlango uko wazi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe fanya makosa utakavyofanya, lakini Mola yuko tayari kukupokea kwa sababu Mungu yuakupenda, na akupendaye hawezi kukubali upotee, akupendaye hawezi kukubali uingie motoni, bali anataka uingie katika rahma yake, anataka uingie katika pepo yake.